Kinondoni Magomeni msela yeye.
Kinondoni Magomeni msela yeye.
Anatandika na Tabata msela yeye.
Natandika na Tabata msela yeye. Msela nondo, msela nondo, msela nunda, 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 msela nunda. Weka hapa.
Bwana, mambo yametaradadi, mambo yametaradadi Tabata, usafi na Kiba, mambo ni mengi sana. Hii ni Clouds Jogging Club na leo amekuja kumsupport Ali Kiba kwenye hili linaloendelea leo katika kufanya usafi hapa Tabata. So kama ulivyowasikiliza, mambo ni makubwa sana, nasi tutaongea nao mawili matatu waweze kutuambia wana feel namna gani kuwa karibu na Ali Kiba kwa siku ya leo, lakini sio Ali mwenyewe tu, bali hata na mkuu wa mkoa Amos Makala. Bro, inakuwaje?
Habana fresh.
Kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Abubakar Said Salum, ni mwenyekiti wa Clouds Jogging.
Okay. Vipi leo tunaona mko hapa na mambo ni mengi sana. Washikaji wa Clouds Jogging Club wanajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Kwanza sisi kwa leo, sisi kwetu sisi ni burudani.
Okay.
Kwa sababu sisi tunachodili nacho, sisi tunadili na jamii, kuhamasisha kwa ajili ya kufanya mazoezi ili tuweze kupata afya nzuri. Lakini pia huwezi ukawa unafanya mazoezi unapata afya nzuri ukiwa mchafu. Ukiwa kuna uchafu sehemu mbalimbali, mazingira tunayoishi na uchafu. Kwa hiyo sisi tumekuja kumsapoti Ali Kiba, lakini pia kufuata kauli ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makala kwa ajili ya kuweza kusapoti ili sote tuweze kutimiza nia yake kwamba jiji anataka liwe safi. Kwa hiyo na sisi kama Clouds Jogging tumekuja hapa kwa ajili hiyo tu, na ndio maana mpaka saa hizi unaona tupo hapa na tunaendelea kuwepo ili tuendelee na ratiba zingine.
Vijana wako hawa tunajua kuna vijana wengi leo wamekuja hapa kumsupport King wa Bongo Flava, lakini kumsupport pia mkuu wa mkoa katika hili swala la usafi na Kiba. Ila tunajua vijana hawa wana timu nyingi. Je, hakuna ugumu wote uliopata kijana yoyote wa Clouds Jogging Club kusema kwamba mimi siwezi kuja kukimbia kwenye hizo mbio za Ali kwa kuwa mimi ni timu fulani au?
Bana, kwanza sisi Clouds Jogging hatubagui na wala hatuchagui. Sisi tunachotaka sisi ni lengo letu sisi kuu ni kuhamasisha kufanya mazoezi, na kila sehemu sisi huwa tunaenda. Si kwamba kama wale wengine wanasema oh, sisi hatuwezi kwenda kukimbia kwenye vumbi, mara sisi ni watoto wa Masaki, si a. Yaani sisi hatubagui. Na vijana wangu nao waona hapa ni wachache. Maanake ningewaleta hapa mtiti ni mkubwa tu. Kwa wale kuwepo asubuhi wamejionea. Sisi tumekuja hapa toka saa 12 tuko hapa. Kwa hiyo sisi hatuchagui wala hatubagui, na sisi tunampenda kila mtu kwa sababu mazoezi hayachagui umri na wala hayachagui rika na wala hayachagui mtu sijui tajiri sijui maskini. Lazima ufanye mazoezi ili uweze kujenga afya yako. Ndio maana unaona kuna watoto wa kike, unaona bana, kuna watoto wa kiume, tuna wazee, tuna watu wazima ambao wana umri miaka 70, 60, ushanielewa bana. Mimi mwenyewe nimeoa na watoto nyumbani, na huwa watoto wangu nawaletaga kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya.
Dada, naomba uje kwanza, pita pa mbele ya kamera. Wewe kwanza mbele ya kamera, mbele ya kamera. Okay, huu ni mmoja kati ya wale wahusika wa Clouds Jogging Club. Dada, vipi?
Poa, mambo.
Leo umejisikiaje kukimbia na Ali Kiba? Ongeza sauti, ongea sauti kubwa kusikia. Umejisikiaje kukimbia na Ali Kiba leo?
Nimejisikia vizuri.
Leo ni mara ngapi unamuona Ali Kiba uso kwa uso?
Mara pili.
Mara ya pili. Kwanza umejisikiaje kumuona Ali kama Ali, tukiachana kukimbia kwanza?
Nimefurahi.
Umefurahi. Kwa nini?
Nimefurahi kumuona mara ya pili, maana ni muda.
Na ulitamani kumuona au sio? Na mkuu wa mkoa ni mara ngapi unamuona?
Ndio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ili sakata la usafi na Kiba kwako wewe limekupa faida gani?
Yani tunajifunza kwamba ni usafi ni muhimu. Kwa hiyo yani imetusaidia yani kwa kiwango kikubwa.
Kwa majina unaitwa nani?
Nice.
Nice. Okay, thank you. Dadangu Mnyamwezi pia. Njoo. Njoo. Mambo?
Poa.
Kwa majina?
Sharifa Shabani.
Tuambie umefaidika nini na hii leo ulivyo run kwa ajili ya usafi na Kiba?
Nimefaidika kuona inabidi tutunze mazingira yetu, tuendeleze usafi. Pia nimefurahi kufanya mazoezi na Kumeona na watu mbalimbali tofauti.
Asante. Neno moja mkuu kwa watu wanaotazama.
Neno langu kubwa kwanza ni mshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala, nimshukuru mkuu wa wilaya, nimshukuru balozi wetu Alikiba, lakini shukrani zangu za kipekee ziwaendee Tabata Runners, kwa sababu Tabata Runners ndio waandaaji wa hii shughuli. Kwa hiyo niwape shukrani nyingi na niwapongeze kwa hiki walichokifanya. Wamesubutu kwa sababu mpaka saa hizi kwanza bado burudani ipo na tutaendelea. Kwa taarifa nilizozipata wameniambia kwamba ni mpaka usiku. Ina maana watakayeangalia mechi ya Real Madrid tutakuwepo hapa, watakayeangalia mechi ya Simba tuko hapa hapa. Yaani ina maana ni mpaka kukuchee. Kwa hiyo watu wa Tabata, watu wa External, watu wa Buguruni wasogee.